Itakuwa heri kwetu. Kipengele cha kwanza, kama hatuta kutokana na muda labda, kipengele cha kwanza, tafsiri ya neno mamajusi. Kumbuka ni uchambuzi wa kitabu cha Mathayo sura ya 2. Kipengele cha kwanza, tafsiri ya neno mamajusi. Tafsiri ya neno mamajusi. Kama nitaenda haraka baadaye nitarudia. Na hiyo utainukuu katika Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Tafsiri ya neno mamajusi. Kipengele cha pili, sababu kuu ya wachawi kumtafuta Mungu. Sababu kuu ya wachawi kumtafuta Mungu. Sababu kuu ya wachawi kumtafuta Mungu. Na hiyo ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 2. Kipengele cha tatu, wajibu wa makuhani na waandishi. Wajibu wa makuhani na waandishi. Wajibu wa makuhani na waandishi. Hiyo ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Samahani, mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Kipengele cha 4, wajibu wa kuyatafuta mambo ya kimungu kwa umbali wowote. Wajibu wa kuyatafuta mambo ya Mungu kwa umbali wowote. Wajibu wa kuyatafuta mambo ya kimungu kwa umbali wowote. Hiyo ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 11. Mathayo 2:7 hadi 11. Nitarudia baadaye. Kipengele cha 5, uwezekano wa Mungu kusema na yeyote. Kipengele cha 5, uwezekano wa Mungu kusema na yeyote. Uwezekano wa Mungu kusema na yeyote. Mathayo 2:12. Mathayo 2:12. Kipengele cha 6, ulinzi wa Mungu unaotokana na utii. Ulinzi wa Mungu unaotokana na utii. Ulinzi wa Mungu unaotokana na utii. Mathayo 2:13 hadi 15. Tarudia baadaye. Ulinzi wa Mungu unaotokana na utii, Mathayo 2:13 mpaka mstari wa 15. Kipengele cha 7, mamlaka ya mfalme. Kipengele cha 7, mamlaka ya mfalme. Mathayo 2:16. Kipengele cha 8, uchambuzi wa utimilifu wa neno la Yeremia. Narudia, uchambuzi wa utimilifu wa neno la Yeremia. Uchambuzi wa utimilifu wa neno la Yeremia. Uchambuzi wa utimilifu wa neno la Yeremia. Mathayo 2:18. Kipengele cha 9 na cha mwisho, moja ya sababu kubwa ya Yesu kukataliwa. Moja ya sababu kubwa ya Yesu kukataliwa. Moja ya sababu kubwa ya Yesu kukataliwa, Mathayo 2:19 hadi 23. Moja kwa moja sasa twende kwenye Kipengele cha kwanza kinachosema tafsiri ya neno mamajusi, ambayo tumesema inatoka katika Mathayo 2:1. Yesu alipozaliwa, tunasoma sasa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Tunaona neno mamajusi wa mashariki. Wakati wote unaposoma Biblia ukiona zinatajwa pembe nne za dunia, yani mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, uelewe ni mashariki kutokea kwenye nchi ya Israeli. Tuko sawa hapo?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hapa wakati mwingine inabidi tuje na ramani, yani nchi ya Israeli pale ilipo. Kama unajua ramani Afrika tunaifahamu ilivyo, kama ipo kichwani, lakini hapa nataka nitumie, kama unaijua kichwani nianze kukuelekeza kwa kutumia kichwani hivyo hivyo. Kama tunaijua ramani ya Afrika ilivyo, tunaijua.
Kiasi.
Okay. Hapa nilipo nipo mkoa wa Pwani, niko Kazole. Kushoto kwangu, yani huku ni kusini. Kwa hiyo ukienda unaenda Mtwara, ukienda unaenda Msumbiji, ukienda unaenda Afrika ya Kusini. Kulia kwangu nikipandisha hivi naenda sijui Kagera, kwa maana ya Kagera, Bukoba. Ukiendelea mbele huko unakutana na Kenya. Ukiendelea, kwa hiyo kwa kadiri huku juu ndo Ulaya huku. Nimeeleweka? Yaani huku ndo Ulaya huku. Tuko sawa? Huku ni Ulaya. Kwa hiyo bara la Ulaya ni huku. Kulia kwa bara hilo ndio Asia. Sasa tukipanda juu hapa tuko Tanzania, Kenya, ukipanda juu unakutana na Misri kule juu juu kabisa, yani unakutana na Misri. Misri, kulia kwa Misri kuna bahari inaitwa bahari ya Shamu, Kiingereza inaitwa Red Sea. Kulia zaidi ndio Israeli. Ndio maana kama unafuatilia habari ukisikia Gaza wanakimbilia Misri, ni karibu, wanaenda na mguu tu, wanaweza kwenda na mguu. Sasa ikiwepo ile Israeli, sasa Israeli pale ilipo, mashariki yake ni Irani, ni Iraki, ni mashariki mwa Israeli. Kwa hiyo ukisikia mamajusi wa mashariki, maana yake aidha wa Irani au Iraki. Sasa kwa ramani au kwa historia, hawa watu walikuwa wanatoka Irani. Tuko sawa? Kwa mamajusi najua wanatoka Irani. Sasa mamajusi ni wakina nani? Wako wahubiri wamekuwa wakisema kwamba mamajusi ni mama mijusi. Sio kweli. Wengine mamajusi walifikiri ni wanawake ambao wanaitwa sijui jina la mwisho ni Jusi, kwa hiyo watakuwa ni mama ambao wanaitwa Jusi. Hapana, sio tafsiri sahihi. Neno mamajusi linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa magos, linazaa neno la Kiingereza linaitwa magician. Hiyo ni kwa mujibu wa kamusi ya Kiebrania inaitwa Strong's Exhaustive Concordance of the Bible. Neno mamajusi linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa magos, linazaa neno la Kiingereza magician, ambao hawa magician Kiswahili chake ni wachawi. Jambo la ajabu kidogo. Sasa wachawi imekuwaje wanaingia hapo? Utaelewa tu hatua kwa hatua. Ndio maana tunachambua hii mistari usije ukachanganyikiwa. Kwa hawa ni nani? Ni wachawi. Wachawi hawa nyakati za zamani walikuwa wanaonekana ni watu wenye akili, ni watu wenye hekima. Kwa Biblia, tafsiri nyingine za Kiingereza, neno mamajusi waliwaita wise men, yani watu wenye hekima. Wachawi nyakati za zamani walionekana ndio watu wana akili, ndio watu wenye hekima. Ndio maana tafsiri kwa mfano ya Kiingereza ya King James Version wameandika wise men. Sasa hawa magician, hawa mamajusi walikuwa ni wachawi. Uchawi waliokuwa wanaufanya au utaalamu wa uchawi wao ambao walikuwa wanaufanya ni uchawi wa nyota. Wangapi wamewahi kumsikia mtu anaitwa Sheaya?
Yeah, nimesikia.
Sheaya miaka 90,000, miaka 2000 alikuwa mtu anatamba, alikuwa anaitwa mnajimu wa Afrika Mashariki na Kati. Kipindi fulani rais wa awamu ya 4 alikuwa anaitwa Kikwete, alitaka kuanguka. Of course not kutaka, alianguka. Ilikuwa Jangwani nakumbuka. Nani Sheaya akasema anatuma majini. Majini kwa ajili ya ulinzi, yani ndio shughuli zake. Yule alikuwa anaitwa Sheaya. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikizungumza kuna uhusiano mkubwa wa uchawi na imani fulani. Nimekuwa nikizungumza mara kadha wa kadha. Jamaa alikuwa anaitwa Sheaya, sasa hivi ni marehemu Sheaya. Sasa hawa ni wachawi wa nyota. Niliwahi kukwambia miaka ya zamani mimi nilikuwa na utaalamu wa mambo ya nyota pia vile vile. Yaani nilikuwa nimejifunza elimu ya nyota. Ule ni uchawi kabisa, ni uchawi kabisa. Tuko sawa? Lakini baada ya kuokoka niliuachilia mbali mambo ya giza yale. Sasa hawa watu walikuwa wana uwezo wa kuzisoma nyota. Nyota zipi? Hapa kuna elimu ambayo imesambazwa na wahubiri potofu tangu Sheaya ameanza kuzungumza mambo ya nyota, nyota, nyota. Wako wahubiri wamekuwa wakizungumza wakisema nyota yako imeibiwa. Hawa mamajusi waliisoma nyota, nyota hizi za angani, nyota kabisa, nyota. Wengine wakasema unamwona Yesu, nyota yake ilikuwa inang'aa sana. Ni nyota gani? Maana kwa kutumia hoja hiyo wanasema kwamba hata na wewe una nyota inayong'aa sana. Nyota walioangalia hawa mamajusi ilikuwa ni ya angani, sio nyota wanazosema hawa. Ilikuwa ni ya angani. Kwa tafsiri ya neno mamajusi ni wachawi. Tuko sawa?
Amen.
Sasa hawa wachawi ilikuwaje sasa? Wachawi hawa iweje mpaka sasa hawa waende kwa Yesu? Lazima ufahamu hii habari ya wachawi kwenda kwa Yesu ili litimie andiko la kwamba kila goti litapigwa. Maanake wachawi lazima wapige goti mbele za Yesu Kristo. Wachawi na unakumbuka maandiko yanasema hawa wachawi walikwenda wakamsujudia. Tusome Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari wa 11. Mathayo sura ya pili mstari wa 11. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Kiingereza neno kumsujudia wanasema they worshipped, yani manake walimuabudu. Tuko sawa hapo?
Amen.
Kwa hiyo mamajusi wachawi hawa ilikuwa ni lazima wapige goti, lazima wasujudu mbele ya mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Kwa hii ndio ilikuwa sababu ya wachawi kutumiwa kwenda kumsujudia Yesu Kristo, ili itambulike huyu anayezaliwa ni mfalme wa falme, ni Bwana mabwana, ni Mungu wa miungu, ambaye nuru na giza vyote vinapaswa visujudu mbele yake. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ile kwaya ya miaka ya zamani ilikuwa inasema kwaya ya mamajusi. Ni kosa kujiita kwaya ya mamajusi. Kwa nini? Mamajusi maana yake ni wachawi. Kwa hiyo kwaya ya mamajusi ni kwaya ya nani?
Wachawi. Wachawi.
Unaona, maana yake waliita bila kujua. Nadhani wao walikuwa na maana kwamba labda ni watu wanaopeleka habari fulani nzuri, nadhani walimaanisha hivyo, lakini tafsiri yake sio hiyo. Tuko sawa?
Amen.
Hilo linatuleta kwenye kipengele cha pili kinachosema sababu kuu ya wachawi kumtafuta Mungu. Sababu kuu ya wachawi kumtafuta Mungu. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili ninasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sababu kuu ya wachawi mpaka wakubali, yani mchawi hatakubali, ni mpaka aone ukuu wa Mungu huyo ambaye unamtumikia, ndipo watakubali huyu ndiye Mungu wa kweli, na watakuja watamsujudia. Yani mchawi hawezi kumsujudia Mungu ambaye unasema we ni Mungu, Kwa sababu sijui umetajirika. Sio issue kwao, issue ya kutajirika wao wala hata sio kipaumbele. Yaani ifike hatua waone nguvu za Mungu zinazovuka viwango vya Mungu wao. Wako watu wanasema hata wachawi wanamuomba Mungu yupi? Ni uongo. Wachawi wanamuomba Mungu wa dunia hii ambaye anaitwa nani? Shetani. Ni muhimu tufahamu Mungu wa dunia hii. Kuna Mungu anaitwa Mungu wa dunia hii ambaye anaitwa Shetani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Wachawi wanamuomba huyo. Hawamuombi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kwa sababu Mungu aliyeumba mbingu na dunia hawezi kusikiliza maombi ya wachawi. Na wachawi wenyewe wanajua wanayemuomba. Yaani tusiingize mambo ambayo sio kweli. Wachawi hawamuombi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Eti hata wezi wenyewe wanamuomba. Yaani Mungu kabisa. Yaani Mungu amsaidie kibaka aende akamkabe roba mtu. Ah, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Ah, hiyo haiwezekani. Yaani mtu aumie kabisa. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu, hiyo Mungu iliyotajwa hapa ni ya M ndogo, si ndio?
Amen.
Maana yake Mungu ya M ndogo kwenye Biblia mahali kokote ikitajwa Mungu ya M ndogo, maana yake ni Mungu wa uongo ambaye nyuma yake aidha awe sanamu au shetani. Nimeeleweka jamani? Haya, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Mungu hiyo ina M kubwa ndogo? Hawa hatujafika.
Mungu mkubwa.
Ehe, maana yake M kubwa maana yake Mungu wa kweli, M ndogo Mungu wa uongo. Anaweza kawa shetani, sanamu, mtu na kadhalika. Tuko sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hawa mamajusi ilikuwaje kwenda kumsujudia? Waliona ukuu wa huyo ambaye wameona nyota ambayo inamuongoza, ambayo inawaongoza kwenda kumjua anayezaliwa ni mkuu kuliko wao. Hii ndio sababu pekee iliwafanya waende kumsujudia Yesu Kristo. Bila kuona ukuu wa Mungu unayemtumikia hawatasarenda. Hawatasarenda. Kule kanisani niliwahi kusema wakati tunaanza kanisa pale kulikuwa na mganga wa kienyeji fulani pale. Yule mganga wa kienyeji, nyumba ile ilikuwa inaanguka yenyewe, inavunjika vunjika yenyewe, mwisho yake ikapotea. Akaja mganga mwingine karibu na pale. Kumbuka Mungu hawezi kukaa pamoja na shetani hivi, yani wakaishi, haiwezekani. Akaja mganga mwingine kakimbia, akaja mwingine sasa hivi hayupo. Yuko mwingine amekuja nyumba ya jirani wamenunua, ya mzee mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, wamenunua ile nyumba. Baada ya kununua, mimi nikasema, nikatamka nikasema haiwezekani hapa karibu na kanisa kuwepo na uchawi, yani kuwepo na shetani hapa karibu. Kwa hiyo ninaamuru tangu sasa. Na hiyo niliwahi kufundisha habari ya mamlaka ya ulimi. Amini tunachotamka kwamba ni mtoto wa Mungu, ukitamka inakuwa.
Amen.
Nikaamuru nikasema kwa jina la Yesu Kristo, uganga na ufuta hautakuwapo tena. Tangu nimesema hivyo, nasikia wanazungumza, sio wanataka kukimbia kwenye ile nyumba. Wanasema kila usiku wanaona nyoka mkubwa. Wanafikiri ni nyoka. Bila kuona ukuu wa Mungu unayemtumikia hawawezi kusarenda. Na lazima ifike hatua wajue kwamba Mungu ninayemtumikia, Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu aliyefinyanga mbingu na dunia. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha tatu kinachosema wajibu wa makuhani na waandishi. Wajibu wa makuhani na waandishi. Hiyo ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia. Maana yake aliposikia kuna mfalme anazaliwa. Ni kama leo katika nchi ya Tanzania usikie rais, kuna rais wa Tanzania anakuja. Mama Samia lazima achanganyikiwe na viongozi wake lazima wachanganyikiwe. Ndio anasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Maana yake walifadhaika pamoja naye. Mstari wa 4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Huyu hawa makuhani na waandishi walinukuu katika Mika sura ya 5 mstari wa 2. Yaani huo mstari walinukuu katika Mika 5:2 ambayo inasema, bali wewe Bethlehem Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hiyo walinukuu kwa kichwa. Kwa hiyo kwa kunukuu utaona kuna maneno mengine waliacha, mengine tuko pamoja. Sasa kazi ya makuhani na waandishi ilikuwa ni nini? Waandishi wanatajwa hapa sio waandishi wa habari kama tunaowafahamu hawa ambao kwa Kiingereza wanaitwa journalist, lakini waandishi hawa wanaitwa scribes, kwa Kiingereza wanaitwa scribes, na makuhani priest. Makuhani kazi yao mojawapo ilikuwa ni kufanya upatanisho katika Agano la Kale. Mtu akiwa amefanya dhambi kwa mfano, utaona anaenda kwa kuhani na mnyama, alafu ule mnyama kuhani anamchukua, anamkagua, asiwe kilema, asiwe anachongo, asiwe na pungufu lolote, hata mistari mistari asiwe nayo, asiwe na vidoa doa asiwe navyo. Kwa hiyo anamchukua yule mnyama anamchinja katika madhabahu, alafu akishamchinja huyu mtu anahesabika kuwa anafanya upatanisho kwa ajili ya huyu mtu ambaye amekuja na dhambi zake. Na utaona hilo linatajwa katika, kwa mfano, katika Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 13, mstari wa 13, Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20, 4:13 mpaka mstari wa 20, utaona huo ufafanuzi wa hayo iko ambacho nimekizungumza. Mathayo 4:13 mpaka 20 nasema, na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likayafichamania macho ya huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia, hapo itakapojulikana hiyo dhambi walioifanya, ndipo mkutano utatoa ng'ombe mume mchanga we sadaka ya dhambi na kumleta mbele ya hema ya kukutania. Kisha wazee wa mkutano wataweka mikono yao kichwani mwake huyo ng'ombe mbele za Bwana. Kisha ng'ombe atachinjwa mbele za Bwana. Kisha kuhani aliyetiwa mafuta atatoa katika damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kunyunyiza mbele za Bwana mbele ya pazia mara saba. Kisha nyingine katika hiyo damu ataitia katika pembe za madhabahu iliyo mbele ya Bwana iliyo ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yake ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha ataondoa mafuta yake yote ya kuteketeza juu ya madhabahu. Ndivyo atakavyomfanyia huyo ng'ombe, kama alivyomfanyia huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi atamfanyia na huyo vivyo, naye kuhani atafanyia upatanisho, nao watasamehewa. Kuhani moja ya kazi yake alikuwa anafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa hiyo anawapatanisha hao watu na Mungu wao ambao wamekorofishana naye kutokana na dhambi. Tuko sawa?
Amen.
Waandishi kazi yao ilikuwa ni kuandika. Moja ya kazi ya waandishi ilikuwa ni kunukuu Torati. Kumbuka nyakati za zamani kulikuwa hakuna viwanda. Kwa hiyo kitabu kama hiki kilipokuwa kimechakaa, walikuwa na, of course hakukuwa na kitabu kama hiki, kulikuwa na ngozi ambazo walikuwa wanaziponda ponda. Wakishaziponda ponda ndio wanaandikia hivyo vitabu, wanaandikia Torati iliyochakaa, wanainukuu kwenye Torati mpya. Tuko sawa hapo eh? Wanainukuu pamoja. Sasa wana labda ili kwa ushahidi wa hilo ambao nimesema kwamba kulikuwa hakuna karatasi, kulikuwa na ngozi ambazo wanaziponda ponda zile ngozi ziwe laini. Tuko sawa? Kwa hiyo Torati ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye kitabu cha ngozi ilipokuwa imechakaa. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anachukua kalamu na wino. Sijui kama mmewahi kuona wino wa namna hiyo. Nyakati za zamani kulikuwa na aina fulani ya kalamu na wino wake unachovya, yani kama kwenye kichupa hivi.
Tunaona kwenye picha za Kichina hivi.
Ehe. Na vitabu vilikuwa vinaitwa scroll Kiingereza. Yani ni kitabu kama karatasi ukiikunja hivi, nimeeleweka, inakuwa na kama bomba fulani. Naeleweka nikisema hivyo eh? Kwa hiyo inakunjwa. Kwa hiyo utaona hata vitabu vya zamani kilikuwa kinakunjwa huku na huku, kwa hiyo vinakutana katikati. Nimeeleweka? Kwa hiyo huyu mtu anachukua, anachovya, Anaangalia kule kwenye kitabu kilichochakaa, ananukuu upya. Na ilivyokuwa alipokuwa akifika kwenye kitabu, alipofika kwenye neno Mungu alikuwa anapiga magoti ili aandike. Kwa vitabu hivyo vilikuwa vitabu vya ngozi. Hata Paulo mwenyewe, na vilikuwa vizito, na kwa sababu hiyo kubeba kutoka eneo moja kwenda nyingine ilikuwa ni kazi. Kwa wakati mwingine ilikuwa inalazimika kusaidiwa kwa sababu ilikuwa ni vizito. Paulo anazungumza hivyo katika Timotheo wa pili 4:13. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Lile joo niloliacha kwa Karpo huko Troa ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo vitabu vilikuwa vizito mpaka Paulo anahitaji asaidiwe na washirika. Jamani, unisaidie kubeba we Timotheo, kwa sababu ni kizito. Timotheo si kijana, huyu umri kidogo umekwenda. Paulo alikufa na miaka 67. Kwa hiyo umri ulikuwa umekwenda. Kwa hiyo akahitaji kusaidiwa na kijana wake. Sasa hii nimeeleza kazi mama ya kuhani, kazi mama ya mwandishi. Lakini kazi mojawapo kubwa za hawa wote ilikuwa ni kufafanua maandiko. Ilikuwa ni kufundisha. Hii ndio kazi nyingine ya makuhani leo. Leo makuhani ndio nyakati za zamani kama ilivyokuwa kazi maalum ilikuwa ni ya kuhani kupatanisha watu. Makuhani leo ni wachungaji, wale watu wote ambao wanaongoza kundi kama walivyokuwa makuhani nyakati za zamani walikuwa wanaongoza makundi kwa ajili ya kuwapatanisha watu na Mungu wao. Tuko sawa? Kwa waandishi walikuwa wanafanya shughuli za kimungu, kufafanua Torati, kufundisha, na makuhani vivyo hivyo kufafanua Torati na kufundisha. Hiyo ni kazi ya lazima. Ndiyo maana kibiblia mchungaji lazima ujue neno. Kama hujui neno, acha kazi ya uchungaji mara moja. Jifunze neno kwa ndani, ulijue, kwa sababu usipojua utapoteza watu. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Malaki 2, angalia anavyosema. Malaki 2:7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana majeshi. Watu wanatakiwa kutafuta sheria ya Mungu, neno la Mungu kinywani mwa nani? Mwa kuhani. Sasa mtu atakuja kuniuliza swali, alafu sijui au nakudanganya, manake nakupoteza, utaenda motoni na mimi motoni nitakwenda kwa sababu nimekudanganya. Hii ni kazi ya kuhani. Tuna wachungaji wangapi leo? Tuna mtu mmoja anaitwa, amefukuzwa, nimesikia hapa juzi, sijui kama ni kweli, na anaitwa Peter Nyaga. Tunamjua Peter Nyaga? Nasikia amefukuzwa, nasikia, sina ushahidi.
Alikuwa si Mtanzania?
Yule alikuwa ni Mkenya. Kwa hiyo amefukuzwa. Lakini yule Mkenya yule nina wasiwasi naye, inawezekana pia sio Mkenya. Yule inawezekana ni Mkongo yule aliyeishi Kenya. Kwa nini nasema hivi? Kiingereza chake cha kubabaisha babaisha. Sasa Mkenya gani unazungumza Kiingereza cha ujanja ujanja?
Na Kongo hawajui Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa.
Hawajui Kiingereza wale. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuhani lazima ujue neno. Kama hujui neno, maana yake upasi. Kwa hiyo ni kazi. Kwa unapokaa, unapoenda kanisa lolote, ukamwona mchungaji. Juzi nimepigiwa simu na mtu ambaye alikuwa ni mshirika wetu anaitwa Hillary. Sasa hivi yuko Songea nafikiri huko. Yeye ameoa ila wametengana kidogo na mke wake. Yaani mke wake yupo Mtwara, yeye yuko Songea. Lakini mke wake kuna vitu anavidai kwa mume, sio vibaya, kwa sababu mume hakai kwake. Kuna mahali ambapo anakaa. Mwanamke anasema hapana, mimi siwezi kuja kukaa huko. Maana yake anataka mwanaume afanyeje? Awe na kwake. Na kibiblia yuko sawa. Mwanaume ndiye anatajwa atamwacha baba yake na mama yake, alafu ataambatana na mkewe.
God.
Tuko sawa hapo?
Amen.
Sasa yule baada ya muda mrefu mwanamke kuto kurudi na mwanaume huyu bado mambo hayajakaa vizuri, mchungaji sasa ndo hapo uwe na tahadhari. Sio kila mchungaji anaitwa mchungaji ni mchungaji. Kwa sababu hata shetani, sijui kama unajua, naye anaitwa mchungaji. Unajua hiyo?
Kila mtu anayechunga kundi popote anapolipeleka ni mchungaji.
Mchungaji.
Iwe na kupeleka motoni, si umeelewa? Ni mchungaji anayekupeleka motoni, si ndio?
Amen.
Yes. Hata Mungu wa Waislamu anaitwa mchungaji, sio unajua? Elimu tena nyingine naanza kuileta. Muhammad naye ni mchungaji. Hiyo kuna katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano. Aya 104 ufafanuzi wake unaeleza kwamba Muhammad ni mchungaji. Unaweza kuona. Sasa mchungaji huyu anakupeleka wapi? Ndio issue iko hapa. Mchungaji huyu anamwambia, bwana kama kanani unaweza kupata mwanamke mwingine hapa na nini nini, sio bwana ameni. Sasa bwana gani huyo? Neno lina, kwa sababu lazima ujue neno linasemaje. Kila Luka 16:18 inasemaje? Kila mtu anayemwacha mkewe akamuoa mwingine azini, na yule anayemuoa aliyeachwa naye azini. Tuko hapo.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya mchungaji, kazi ya kuhani, kazi ya waandishi ilikuwa ni kujua kufundisha neno, na ndio kazi ya makuhani tulionayo leo. Kama mtu hujui, manake acha, usipoteze watu. Kuna hukumu kubwa sana siku ya mwisho ya kudanganya watu. Ndio maana Biblia inasema katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 1, ndugu, tusiwe walimu wengi kwa sababu tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Maana yake nini? Kama tunafundisha uongo, hukumu yetu ni kubwa. Kumbuka kuna viwango 9 vya hukumu siku ya mwisho. Viwango 9 tofauti vya hukumu siku ya mwisho. Kiwango cha kwanza, anayepata hukumu kubwa kuliko wote ni nani? Shetani, ndio mwanzishi wa mabaya yote. Wa pili ni malaika waliokubaliana naye ambao sasa ni majini. Wa tatu ni mpinga Kristo na nabii uongo. Yaani anajifanya yeye ni Kristo wakati sio Kristo, anajua kabisa mimi sio Kristo, anadanganya. Wa nne ni wachungaji, wahubiri, wainjilisti wote wanaodanganya watu. Wanashika ngazi ya ngapi? Ya nne.
Amen.
Ya tano ni watu waliojifunza viwango vya utakatifu afu wakavipuuza. Yaani umeokoka, umejifunza viwango vya utakatifu ukaviacha. Ngazi ya tano. Ya sita, ameokoka lakini hajasikia viwango hivyo, lakini amefanya yanayostahili mapigo. Atapata hukumu naye, ngazi ya sita. Kwa sababu Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 5:17 inasema hata kama umekosea afu hujajua kwamba ni kosa, umetenda kosa na utahukumiwa. Unaenda mahakamani unasema, hakimu, kweli mimi nilibaka lakini sikujua kama kubaka kosa. Unaachwa.
Hapana.
Unaenda jela. Unaweza kuona. Hatua ngazi ya saba ni ya mtu ambaye hajaokoka lakini amehubiriwa Injili akakataa kuokoka. Ya nane, mtu ambaye hajasikia Injili lakini amefanya maisha ya dhambi. Tisa, aliyetendewa miujiza na akahakiki kabisa huyu ni Mungu na akamkataa, hukumu yake ni kubwa zaidi. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha nne kinachosema wajibu wa kutafuta mambo ya kimungu kwa umbali wowote. Wajibu wa kutafuta mambo ya kimungu kwa umbali wowote. Katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 ambapo tunanukuu hapo mpaka mstari wa 11 inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Mstari wa 9. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Sasa naomba tuangalie kwa makini sana mstari wa 11. Nasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Tumeusoma wote huo mstari?
Amen.
Naomba kuuliza, hawa mamajusi waliingia wapi?
Nyumbani kwa Mariamu.
Okay. Kwa hiyo waliingia nyumbani. Tuko sawa? Mtoto alizaliwa wapi? Yaani mtoto Yesu alizaliwa wapi?
Zizi la ng'ombe.
Kwenye zizi la ng'ombe. Unasemaje wewe mwingine? Aje. Kwenye zizi la ng'ombe. Mwingine?
Kwenye zizi la ng'ombe. Haya, la pili, ili tuhakiki hilo kwanza. Luka sura ya pili, alafu tutajifunza kitu kikubwa hapo. Luka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Luka 2:1 mpaka 7. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Utajifunza kile kinachoitwa sensa, si ndio? Sensa imeanzia kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Hesabu. Tunakifahamu? Kinaitwa Hesabu kwa sababu ya kuhesabu watu, ni sensa. Dunia yote ustaarabu wote unaojua duniani wote umetokana na Biblia, si vinginevyo. Unasikia niliwahi kufundisha kwamba sayansi imetoka kwenye Biblia. Niliwahi kufundisha mtoto na ujauzito anapokaa inakuwaje inakuwaje. Ni Biblia, nilishafundisha hilo somo kabisa. Jiografia, unaposikia mashariki, magharibi ni nini? Ni jiografia. Unaposikia dunia duara, Biblia ilishasema dunia ni duara. Haya. Mstari wa pili, orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu jirani mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi. Anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine kufanya nini? Kuhesabiwa. Tuko sawa jamani?
Amen.
Ndio sensa hiyo, kwamba mimi kama nilijiandikisha Mbagala inabidi niende nikahesabiwe kule, si ndio? Mstari wa 5, ili iandikwe pamoja na Mariamu, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa hiyo alimzaa katika hori ya kulia ng'ombe, ni mahali ambapo pale ng'ombe analia, anakula chakula. Kwa ni kwenye zizi, alafu pale anapokula pale akamlaza hapo. Tuko sawa? Aha. Kwa hiyo alimzalia pale. Tuko sawa? Tuko sawa jamani? Tuko sawa?
Amen.
Haya, kwa hiyo alimzalia kwenye hori ya kulia ng'ombe. Tuko sawa?
Amen.
Hawa mamajusi waliingia wapi? Nyumbani. Sio kwenye hori ya kulia ng'ombe. Majibu ni nini? Ukweli ni nini? Ndio hapo anasema jamani, Biblia mara huku inaongea hivi, mara huku. Ukweli ni kwamba hapa ndio kuna somo kubwa. Hawa mamajusi walitoka kwao huko walikotoka. Ilikuwa ni usiku, unaanza usiku ndio nyota zinaanza kutokea sasa. Tuko sawa?
Amen.
Na hii inaonyesha, kumbuka Yesu amezaliwa usiku, sio asubuhi. Tunafahamu hilo? Tunajua ukweli wa jambo hili. Hebu tuendelee mstari wa 8. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na yani makondeni maana yake mashambani, na kulinda kundi lao kwa zamu saa ngapi?
Usiku.
Kwa hiyo ilikuwa ni usiku. Taarifa hizo wanapewa malaika. Labda tuendelee mstari wa 9. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Tuko sawa?
Amen.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Malaika anawatokea hawa wanaochunga kondoo, wanaochunga wanyama usiku. Desturi ya nyakati zile walikuwa wanachunga, wanaweza kuhama nyumbani kwenda kuchunga hata siku tatu wakakaa huko huko. Utakumbuka habari ya Yusufu kwa mfano. Yusufu alitumwa kwenda kuangalia ndugu zake, maanake walikuwa wamekaa siku kadhaa. Tuko sawa? Kwa hiyo usiku na mchana walikuwa wanachunga wanyama, wanalisha wanyama. Sasa hawa wachungaji walitokewa na malaika saa ngapi? Usiku. Wakaenda usiku, wakamkuta mtoto kwenye hori ya kulia ng'ombe usiku. Mamajusi wanaona nyota wakiwa kwao, huku Yesu amezaliwa kwenye eneo jingine. Tuko sawa hapo?
Amen.
Kwa hiyo wanaanza safari kwao. Walitembea Mpaka asubuhi, ambapo mtoto ambapo alipokuwa amezaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, na ukumbuke usiku walikosa eneo la walikosa nyumba ya wageni, maandiko anasema. Tuko sawa? Kwa hiyo ilipofika asubuhi, watu wengine wanaanza safari. Wanaanza safari, wanatoka, wanaachilia nyumba. Kwa hiyo wakatoka kwenye hori ya kulia ng'ombe, wakaingia nyumbani. Wakaingia kwenye nyumba. Kwa mamajusi tunapata kufahamu walitembea usiku kucha
Kwa sababu walikuwa wanaongozwa na nyota.
na nyota, kwa sababu nyota haionekani mchana. Kwa walitembea usiku kucha, wanatembea umbali wote huo kwenda kumsujudia Yesu Kristo, kwenda kumwabudu Yesu Kristo. Tuko sawa?
Amen.
Hapo tunajifunza nini? Tunajifunza umuhimu au ulazima wa kuweza kumtafuta Mungu kwa umbali wowote. Tuko sawa?
Amen.
Sisi hapa tukiamua kutembea kwa miguu kutoka hapa kwenda Kilungule hatuwezi kutumia masaa 12, nina uhakika huo. Maana wale karibu masaa 12 walitumia mpaka asubuhi, ndio wanaweza kumkuta mtoto kahamishwa kutoka kwenye hori kaingia wapi? Nyumbani. Tuko sawa sawa hapo eh? Yuko mwanamke mmoja anaitwa Malkia, alikuwa anatoka Afrika. Alisikia hekima ya mtu anaitwa Sulemani, akafunga safari kutoka Afrika akaenda mpaka Israeli kwenda kutafuta hekima ya nani? Ya Sulemani. Yesu ni mkuu kuliko Sulemani. Tunapaswa tuitafute hekima yake kwa umbali wowote. Mathayo sura ya 12 mstari wa 42. Mathayo 12:42. Biblia inasema malaika wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa. Yaani watu wa kizazi hiki watahukumiwa kwamba wamefanya nini? Wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Sulemani. Yesu sasa anasema, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani, ambaye ni nani? Ni Yesu. Yesu ndiyo mkuu kuliko Sulemani. Yesu ndiye alimtuma Sulemani wakati Yesu mwenyewe yuko mbinguni. Yuko sawa? Kwa kama malkia wa kusini anatoka Afrika, hapa ametajwa, anasema hapa ametajwa, anasema malkia wa kusini anasimama siku ya hukumu. Alitoka Afrika huyu malkia akasafiri kwenda bara jingine kwenda kutafuta hekima ya Sulemani, ambaye Sulemani ni mdogo kwa Yesu. Yesu anasema hapa yuko mkuu kuliko Sulemani. Maana yake ni nini? Tunapaswa tutafute hekima yake kwa umbali wote. Kwa hiyo maana yake hapa hatupaswi kuwa na visingizio vyovyote. Tuko pamoja? Hatupaswi kuwa na visingizio vyovyote. Nimekuwa nikifanya wakati fulani niliwahi kutembea kwa miguu kutoka Kilungule kwenda Mlamleni. Of course nitumie masaa mangapi? Masaa 4 labda na dakika kama 30 sijui. Masaa 4 na dakika kama na nusu hivi. Na nilikwenda kwa ajili ya jambo gani? Kwa ajili ya ibada. Na Mungu tu alitokeza muujiza. Baada ya kumaliza ibada nilikuwa naanza safari ya miguu kwenda Kilungule. Mungu tu akatenda muujiza, mtu akanitumia hela kwenye simu. Kwa ndo nikaitoa nikafanya nauli. Yani mbele siku ya mwisho hakutakuwa na udhuru. Kwamba mimi kanisani kulikuwa mbali. Hakuna udhuru siku ya mwisho. Huyu malkia wa kusini. Sio kama mnajua Biblia inaposema sisi tutawahukumu malaika. Andiko moja nasema sisi tutawahukumu malaika. Malaika gani ambao sisi tutawahukumu? Ni malaika walioasi, yani majini, kwa sababu malaika wale wa mbinguni hawana hatia yoyote. Tunawahukumuje? Yani ni hivi, malaika wakiwa wanataka kujitetea mbele za Yesu Kristo haitawezekana, kwa sababu sisi kumbuka mbinguni kwa asili hakuna majaribu, duniani ndo kuna majaribu. Ndio maana hata Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio walio bora. Kwa nini? Kwa nini wasiseme wa mbinguni? Kwa nini wasiseme wa mbinguni? Mbinguni hakuna majaribu. Mbinguni wewe uwepo duniani, alafu uendelee kuishi maisha matakatifu. Kuna tamaa, kuna makorokoro mengi, mara umetukanwa, usitende dhambi, usijui mtu mimi nakumbuka wakati fulani nimeokoka, niliwahi kuhadithia sio mara moja sio mara mbili.
Nimeokoka, niko kwa nyumba moja ya kupanga. Akaja mama mmoja, tumepanga, yani nyumba afu ilikuwa na geti. Shetani alitengeneza mazingira, wakaondoka watu wote, nikabaki mimi na yule mama. Sasa mimi nimekaa kama hivi naongea, yule mama amesimama pale mbele, amejifunga kanga yake. Mimi sina hili wala lile, naongea tu hivi. Akakunjua kanga akajifunga vizuri. Ndani anaandawea. Sawa? Na sikutenda dhambi. Yaani uendelee kuwa mtakatifu kwenye mazingira hayo na sikutenda dhambi. Sio mara moja hiyo. Yaani hiyo balaa sio mara moja. Mara unapita kwenye hizi nini hizi nani vyoo vyetu vya mitaani hivi ambavyo nani mlango ni pazia. Sawa? Unamkuta mama ana sasa wewe una hilo wala lile, unapita wanaita nini passport size. Unapita ile shuka linapeperushwa hivi lote. Unafikiri ni nani huyo? Ni shetani. Anafanya makusudi ili umwangalie, akili ivurugwe, si. Lakini katika mazingira hayo hakuna kutenda dhambi na sikutenda. Sio mara moja kwa watakatifu walio bora. Kwa hiyo siku ya mwisho sisi tutawahukumu malaika kwamba wao ni wenye makosa. Sisi tumekaa duniani na kuna majaribu lukuki na tumeishi maisha matakatifu. Na hivyo hivyo watu ambao watatoa visingizio kwamba mimi nilikosa ibada, nilikosa ibada kwa sababu palikuwa mbali, kweli nilishindwa kutembea kwa miguu, ndio anasimama malkia huyu wa kusini. Anasema mimi nilitoka Afrika, nilienda mpaka Shabara moja kwenda jingine kutafuta hekima ya Sulemani ambaye ni mdogo kwako Yesu. Sasa mtu sasa wewe ndo unasema unajitetea kwamba mimi nilishindwa kutembea kwa miguu, alafu akasimama mtu alitembea umbali mrefu kuliko wewe. Haya, si unaongoza mwenyewe motoni? Unaongoza mwenyewe motoni. Weza basi Bwana Yesu, mimi sina cha kujitetea. Ndivyo itakavyokuwa. Oh, mimi nilikuwa mwanajeshi nilishindwa kuokoka. Watainuliwa wanajeshi. Watakuweko ndio maana Biblia inasema watakuweko watu wa kila taifa, jamaa na lugha watakuwepo. Yaani ukisema mimi kabila letu tuliambiwa waokoke, watainuka watu wa kabila hilo hilo. Sasa mimi nilikuwa kabila na niliokoka. Oh, mimi nchi yetu ilikuwa inakataza mtu ukiokoka unakatwa kichwa, watainuka watu. Yaani hakuna kujitetea. Tuko hapo.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema watu wengi watakuja mbele zangu siku ile. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Wako wengi wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sio hoja kusema Bwana asifiwe, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, maana siku ya hukumu, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako. Unabii mnafikiri ndio kipimo cha kuingia mbinguni? Mbinguni ni utakatifu. Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Wala sio kipimo miujiza. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua. Sio siwajui, sikuwajua tangu wakati ule. Mnatoa unabii. Sikuwajua tangu wakati ule. Pepo wanatoka. Kutoa pepo sio kipimo, kugombea watu kupona sio kipimo. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo hakuna, watajitetea, lakini utetezi utakuwa huna maana. Yesu ni mhukumu wa haki, hawezi kukuonea. Wewe mwenyewe utaona kabisa, mimi kwa kweli naenda motoni kihalali. Utaona kabisa hakutakuwa na maana yote. Mamajusi hapa watatuhukumu kama tutacheza, tutazembea swala la ibada, swala la kumwabudu Bwana, swala la kumcha Mungu. Hawa watasema tulitembea. Sasa sijui kama waliokoka mbele, kama hawajaokoka na wao wanaenda motoni pamoja na kwenda kuna nini. Tuko sawa? Na hapa tunajifunza issue sio kwenda kanisani. Yaani kwenda kanisani ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kuwa mtakatifu. Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, alafu ndiyo ibada ifuate. Ukienda ibadani kabla ya haya unatwanga maji tu wewe. Yaani afadhali unywe kangara we, ubake, ufanye vyovyote unavyojua wewe. Ili ukienda motoni uende kihalali. Tuko sawa? Yaani useme mimi naenda motoni jamani, kihalali, kuliko unakunywa kangara kidogo kanisani. Mzinzi kanisa. Sasa ina maana gani? Mimi unajua tangu zamani mimi kabla ya kuokoka nilikuwa Mkatoliki. Mimi bwana mambo ya kanisani kwa sipendi. Niseme ukweli.
Nilikuwa nalazimishwa kwa sasa naenda mimi mwenyewe mpagani tu, naishi maisha ya ovyo. Kanisani naenda kufanya kitu gani sasa? Ukienda hapo unaenda kanisani alafu
Unapoteza muda.
unapoteza muda tu. Huo muda bora nikafanye mambo mengine tu. Unaenda kanisani akipita mwanamke, yani unaenda kanisani unaweka appointment na mwanamke mkakutanie kanisani. Ndio nini sasa? Haya maisha gani? Sasa tumeona mamajusi waliweza kutafuta tangu, waliweza kutafuta mbali sana.
Lakini mchungaji, samahani, naomba niulize hapo kwa
Haya, ngoja wewe anauliza. Haya, uliza.
mimi hapa kinachonichanganya ni kitu kimoja.
Ehe.
Kama mamajusi walisafiri umbali mrefu kiasi hicho, dhumuni na malengo, wale watu walienda kumsujudia Yesu.
Ndio. Ndio.
Kumsujudia na maana ni kumwabudu.
Ndio, sahihi kabisa. Kiingereza wanaita worship.
Lakini sasa mbona unasema hao mamajusi walikuwa ni wachawi?
Okay.
Sasa mchawi anaenda kumsujudia au anaenda kumsujudia kwa unafiki ili aje amharibu baadaye?
Okay. Swali ni kwamba kwa nini waende kumsujudia wakati wao walikuwa ni wachawi? Haya, ngoja niweke vizuri hivi. Naliweka jibu langu sasa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 ndio jibu hilo. Tuanzie mstari wa 11. Wafilipi 2:11. Jibu ni hivi, inasema labda mstari wa 10 mpaka 11. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wale wanakwenda kuabudu ili litimie neno kwamba Yesu Kristo yuko juu kuliko wachawi, yuko juu kuliko waganga. Kwa hiyo wanakwenda kumwabudu ili hilo neno litimie kwamba hakuna mamlaka isiyonyenyekea mbele za Yesu Kristo. Unafahamu Yesu wakati fulani alikwenda kutoa kwenye nchi ya Wagerasi, akakutana na mtu ana mapepo karibu mapepo 6,000 ndani mwake. Alikuwa ni kichaa. Hiyo ni Marko sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea. Sasa wale majini walisema tunakutambua wewe u nani?
Wakimbilia kwenye nguruwe.
Yes, Yesu aliamuru kwamba waende kwenye nguruwe. Kwa hiyo hayo yote yanadhihirisha au yanatokea au yanaruhusiwa ili itambulike mamlaka iliyo ndani ya Yesu Kristo. Yeye ni mwenye mamlaka yote. Hata wachawi wanajua mamlaka iliyo kwa Yesu. Ndio maana hupaswi kubabaishwa, ndio maana hupaswi kutikiswa, hupaswi kutingishwa. Mimi nikiwa nimeokoka
Mtoto ameunguza. Nakuja.
ndio maana ndio maana mtu akiwa ameokoka, jua mamlaka ulionayo. Yaani mimi sitapasi kuchanganyikiwa kwamba bati linagonga gonga ligonge, oh paka wanalia si bundi walie. Sio tunatishwa tishwa na vitu vya ajabu ajabu wote, oh, nimeona si panya kafa, paka sasa akifa ndo nini sasa? Mjusi. Sasa mjusi ndo nini sasa? Tuko pamoja? Haya. Kwa hiyo nafikiri swali hilo limeulizwa kwamba kwa nini wachawi waende kumwabudu Yesu. Hilo linatuleta kwenye kipengele kingine, na nilisahau kukinukuu, kinachosema tafsiri ya dhahabu, uvumba na manemane. Hiyo sikuisema, lakini ngoja tuchambue hapo tafsiri ya uvumba, tafsiri ya dhahabu, uvumba na manemane.
Mchungaji, samahani kidogo, naweza nikasahau.
Ndio.
Nimepata kwa mafundisho uliyoyatangulia kusema, kwa sababu unakuta asilimia kubwa sisi tunakosa muda wa kuuliza, alafu vitu kama vinatuchanganya akili.
Yes, kuna maswali? Sawa.
Mimi kwenye mafundisho uliyoyasema kwenye hukumu za Mwenyezi Mungu,
Ndio.
kuna vitu nimevifikiria hapa. Kwa mfano mimi tuseme labda kuna watu ambao sio wa dini, wanawahitaji wale, yaani watu hawajui habari za dini wala nini, wanahitaji wapagani.
Wapagani.
Sasa mtu ni mpagani, kwa mfano hajui kitu dini, lakini leo hii ameenda kuokoka.
Sawa.
Anapoenda kuokoka, anaenda kwa mchungaji. Kwa hiyo mafundisho ya wokovu wake unapitia kwa mchungaji.
Sawa.
Lakini huyo huyo mchungaji anamsalisha sala ya toba na nini na nini, anaokoka.
Sawa sawa sawa.
Huyo mchungaji anavyo mafundisho yake sio kama yalivyokuwa ya kiboko ya wachawi ambaye alikuwa na watu karibu 6,000.
Sawa.
Na wewe hapa umefikiri kabisa kwamba hili lilikuwa ni kundi la yule mchungaji na watu 6,000 walikuwa wanamuita mchungaji.
Sawa kabisa.
Ikitokea mimi nimeokoka kwenye staili kama hiyo ya hapo, na kwa sababu sisi tunaokoka kulingana na mafundisho kwamba acha hiki, ingawa kimeandikwa kwenye Biblia unakijua, ulikuwa hujaendana nacho, acha, anakusikiliza na kuongoza vizuri naenda. Lakini nimeenda kwa kiboko ya wachawi, nimetolea mfano kwa sababu ndo mtu ambaye amedhihirisha kwamba mafundisho yake yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo ina maana mafundisho nimeyabeba yale kama yalivyo, anavyonifundisha, lete ndimu na leta, lete tangawizi na leta, sawa.
Sawa.
Inafika pahala na kufa. Hivi huyu Mwenyezi Mungu mbona ni mtu wa huruma? Kwa nini mimi ambaye nilikuwa mpagani nikarudi kwenye uokovu na nikaongozwa na mtu ambaye sio, alafu Mwenyezi Mungu akanihukumu kwamba nilitenda dhambi? Kwa hiyo mchungaji, naomba unielekeze hapo.
Okay. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Kwamba kama yeye alikuwa ameambiwa habari za kuokoka, alafu pamoja na kuambiwa habari za kuokoka na ameambiwa na kiboko ya wachawi, yani aina ya mchungaji kama kiboko ya wachawi. Sasa alafu anafata vizuri kabisa mafundisho ya kiboko ya wachawi kwamba lete chumvi, lete ndimu, lete na anafanya kama hapo amekufa, inakuwaje sasa, si ndio?
Lete ndimu. Mimi dhambi naipataje haki yangu kupata?
Dhambi naipata. Okay. Hebu mmoja kwanza, au ngoja nisome mwenyewe Mambo ya Walawi 5:17, nianzie hapo kwanza, alafu nirudi kwako. Mambo ya Walawi 5:17, ili andiko linashabiana vile vile na Luka 12:47 mpaka 48. Mambo ya Walawi 5:17 inasema, na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Tunaanzia hapo kwanza. Ni wajibu wa kila raia kujua sheria za nchi. Sio ukivunja sheria unaenda kweli, lakini nilikuwa sijui, unaachwa. Au kama wanadamu ni hivyo, ujue hao wamekoti kutoka kwa Mungu. Hilo namba moja. Namba mbili, mimi nakuhakikishia leo, moyo wako kama kweli uliokoka ukiwa na nia kabisa ya kumcha Mungu, Mungu atakwambia yule sio. Nakuhakikishia hilo leo, nakuhakikishia. Yaani umeokoka ukiwa na nia kwamba si umeokoka unataka kumjua Mungu kweli, kwamba mimi kiu yangu kabisa nataka kwenda mbinguni. Mahali kokote utakapokuwa penye uongo, Mungu atakusaidia kwa staili yoyote, utajua hapo sio na utatoka. Lakini kama nia yako ilikuwa ni kwamba upate tu miujiza, wewe utaenda motoni na itakuwa ni haki kwako.
Na kwa hiyo maana yako ni kwamba mimi nilivyoenda kwa kiboko ya wachawi, sasa mimi silikuwa mpagani.
Ehe.
Yaani jicho langu lilisema sasa bwana naokoka mimi. Nikaenda kumbe kubuzibuzi kutafuta sehemu ya uokovu, nikadumbukia kwenye, kwa sababu mimi mchungaji nakwambia kabisa, na nyie wachungaji mnaliona hili, asilimia kubwa watu wenye makundi ya watu wakubwa katika Tanzania hii ni watu wenye kutangaza kutangaza mafanikio, na kutangaza mafanikio huwezi ukayapata wewe kama una mazingaombwe.
Ukaangukia. Ehe. Sawa. Sawa.
Kama una mazingaombwe, hii ndo wanasikia sisi Freemason na vitu gani na vitu gani.
Ehe.
Kama hauna hivyo, wewe kwanza hautopata waumini, alafu bado watu watakuwa wanakuona waovyo kwa sababu hauna cha kuwatangazia kwamba lete chumvi, kesho utapata gari au utapata nyumba. Sasa basi, mimi nimeokoka kwenye staili ambaye nilikuwa sijui kabisa, lakini mimi sasa Mungu simshangai kwa sababu Mungu ni muweza wa kila kitu.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa hili andiko mbona linaniletea kautata? Mimi hapo Mungu kwa nini asinisamee nikiomba msamaha? Au nataka nitafute majibu, mimi nitaona pale ni sawa kwa sababu wokovu.
Ndo atakutoa, nimekwambia. Nia yako
Unajua jibu rahisi la hii, jibu rahisi la hii. Kwa nini Mungu na mwenyewe unaona dhahiri shahiri kwamba kweli inakupaswa uadhibiwe? Ni kwa sababu, yani mfano ni mwepesi, sheria ya nchi, ukienda mahakamani ukaulizwa umetenda kosa hujatenda, nimetenda. Sawa, useme mimi nilikuwa sijui, hukumu iko vile vile na mbinguni iko hivyo hivyo.
Na mchungaji hapo mimi Kwenye akili yangu.
Mungu anakwambia Unajua nakataza haya nayakataza, siyakatazi, unasema nayajua.
Sawa. Haki ya nchi. Ngoja nilete mfano mwingine ili mniridhishe mchungaji. Ni kwamba kwa mfano madawa ya kulevya yanazuiwa sana duniani, lakini kumbe mimi nauza madawa ya kulevya.
Sawa. Sawa.
Wakinikamata na madawa ya kulevya, nikasema mimi umenikamata, lakini mimi sijui kama ni madawa ya kulevya, ila anayenipa niuze ni mchungaji.
Ya sawa.
Sasa je, ili utetezi wangu mahakamani litakuwa na mashiko au na mimi watanihukumu?
Hamna mashiko, unaenda na maji.
Sawa.
Yaani unaenda na maji.
Hapo nimekuelewa. Mpaka sasa uombe neema. Mimi nilichokigundua hapo kwa maelezo yako, kwa jibu lako mimi, ukiokoka utakachokiomba, omba neema ili akuonyeshe usahihi ni wapi.
Sawa, sasa mimi niongezee kitu kimoja hapo. Niongezee kitu kimoja ili kikusaidie. Watu wengi wanaokwenda kwenye makanisa ya namna hiyo hawana nia ya kwenda mbinguni. Na ndio maana Mungu hawezi kushughulika nao. Wao wana nia apate gari. Ndio ulichoenda kukitafuta. Mungu anashughulikaje na wewe? Nia yako si uoe au uolewe. Nia yako si upandishwe cheo. Ndio nia. Na ndio maana akipandishwa cheo usifikiri anaendelea na imani watu wa namna ile. Anaendelea tu na mambo yake. Hana mpango. Wengine wanaenda kuombewa pale, anaona wanaume wa watu. Anaomba eti azae, ana wanaume wa watu. Haoni hata shida yani.
Sawa, anafika mbali, anazaa na mchungaji huyu.
Kazi kweli kweli.
Mchungaji, nilikuwa na swali jingine na haya sio kwamba nakupotezea muda.
Haya, ana swali jingine. Haina shida.
Katika ukuaji wangu mimi nimeshasali sehemu mbalimbali mbalimbali.
Ndio. Sawa.
Sasa nimefika pahala nikasema ngoja nisikilizie kwanza, niangalie kwanza watu kama wananichanganya. Kama watu wananichanganya, nikifa leo basi Mungu ataniuliza na mimi nitamwambia hivyo, watu wamenichanganya, Mwenyezi Mungu niunguze au fanya nini, lakini watu wamenichanganya. Kuna kitu kimoja ambacho kinanitatiza. Asilimia kubwa ya Wakristo wana, sisi tuna ile wanahitaji ile nini ameandika wana, ile nini ile ikumi ile amri 10 za Mungu.
Nishakuelewa, unaisha amri 10.
Amri 10 za Mungu zipo hapo, kila mmoja anazijua ambaye anaitwa Mkristo.
Sawa. Sawa.
Lakini natoa mfano ambao uko unaonekana live na nauona, lakini nikifika pahala nafikiria. Unajua kufa hakuna muda, hakuna saa, hakuna dakika.
Ni sawa.
Kwa mfano naona watu wengi wanakuwa wameokoka. Mimi nimeokoka, lakini akiwa ameokoka, kwa mfano ameoa. Maana ya kuoa ni nini?
Ni kuoa, yani tafsiri rahisi ni jinsia mbili tofauti kuungana kuwa mwili mmoja.
Kipengele cha kuoa, maunganiko yao yanapaswa yaweje?
Sijaelewa hapo yaweje.
Yaani sisi nilipokuwa ilikuwa ni kufunga ndoa kanisani, ndio maunganiko ya mwili mmoja.
Lazima sawa. Nitafafanua hapo kidogo. Kama akiwa ameokoka, hiyo ni lazima iwe hivyo. Kama hajaokoka, na nitafafanua kidogo. Katika kanisa tunakuwa na, nitafafanua vizuri hapo unielewe ili nisikuchanganye. Ni mchanga, yani ameokoka karibuni. Kuna baadhi ya vitu atashindwa kuhukumiwa sawa sawa na yule ambaye ameokoka muda mrefu. Kwa nini? Aliyeokoka muda mrefu anaelewa. Mtu aliyeokoka muda mchache, kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukachukuliana naye. Mfano, mtoto kama huyu akiwa amekosea, kuna mambo unaweza ukamwacha. Lakini mtu mzima akikosea kosa lile kama anakosea huyu, hiyo ni tofauti. Sasa mchanga tunaweza tukasema huyu bado hajaelewa chochote, tunaweza tukamwacha. Kwa hiyo mtu akiwa ameokoka anapaswa afanye hivyo. Kama hajaokoka, kuna hatua tatu tu zinazohalalisha kuwa ndoa hata kama hajaenda kanisani. Hatua tatu. Ya kwanza, binti na kijana kupendana. Hatua ya pili, kijana kwenda kuomba ruhusa kwa wazazi wa binti kwamba aweze kumchukua binti yao. Hatua ya tatu, mahari. Hao watu wazazi wakisema tupatie mahari fulani, watatakiwa kutoa, au nenda naye, ukipata utakuja kupa. Ruhusa ile mbele za Mungu inahesabika ni ndoa kamili, na hiyo ni kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa mawazo yangu.
Ndio ilikuwa nakitafuta.
Niliseme andiko au?
Yaani hapo umeshaniridhisha kwa sababu kilichokuwa kinanitatiza ile kuoa bila kufunga ndoa si ni dhambi?
Kama
Hapo.
Ulipoleta vipengele vile, mimi nakuwa mwepesi sana wa kuelewa na swali langu kuijenga katika hoja.
Haya, sasa mvua inatuzuia sasa. Kwa neema ya Mungu